Yeah, ladies and gentlemen, welcome back. Subscribe it, like it and then you share. Leo nataka kuongelea zile stronghold za strong opposition katika nchi yetu ya Kenya. Inaongelea stronghold za Rigathi Gachagua Mount Kenya, Ukambani kwa Kalonzo Musyoka, Fred Okengo Matiang'i Kisii na Nyamira County, akina Eugene Wamalwa Western na Martha Karua. Unajua kutoa William Ruto kwa kiti ya uongozi si kitu iko rahisi, but ni kitu iko rahisi ikiwa united opposition watakuja pamoja waweze kufront one presidential candidate. Number two, lazima wakuje pamoja waende kwa stronghold zao, waagree ya kwamba kila mtu aende stronghold zao, huo si ukabila, kwa mobilize watu kama ni Fred Okengo Matiang'i, uende Kisii na Nyamira, ongea na maseneta, ongea na magavana, ongea na MCAs, ongea na ma women rep, waweze kumobilize watu waweze kufanya registration. Unajua kitu nimekuja kurealize hii, this class of politicals leaders akina Raila Amolo Odinga, akina Uhuru Kenyatta, akina watu mnawajua, wamekuja pamoja against Kenyans. They care about themselves. Like for example, maGen Zs waliingia online wakademand Fred Okengo Matiang'i akuja kuuliza kiti ya urais in 2027. Fred Okengo Matiang'i so far amekuja, I've not seen anything, any progressive report yenye amefanya anya amemake towards this young generation, sababu ndio walimuita wakamwambia tunataka uulize kiti ya urais, but as for now any progress sioni. So enda kwa stronghold zenu. Kuna vijana walitoka shule, kuna vijana maGen Zs ambao wana IDs. Mobilize them, talk to them, address their issues, wawaambie and then waambie wafanye registration. Hata ukisema one term, hata useme two term, ama useme half a term, hata useme quarter a term, kama una ID, kama hamjafanya stronghold zenu wakuwe registered, I can assure you hakuna mambo ya kupeleka Kasongo nyumbani. Take that one from me. Sababu isifike usiku mwanze kusema ya kwamba oh, kura zimeibiwa. Kwanza mobilize watu waweze kufanya registration. Kama ni Rigathi Gachagua unataka kuuliza kiti urais, DCP inajulikana only Mount Kenya. I can assure you no, siasa ya Kenya is very expensive. Saa hii uanze kuuza DCP Kenya mzima, it will cost you a lot. Hata Kalonzo Musyoka chama chake cha Wiper si ati kinajulikana Kenya mzima, no, si rahisi. But mambo ya Jubilee Party ambayo iliweza kuweka Fred Okengo Matiang'i kuuliza kiti urais ni rahisi sana, sababu iko na grass networks. Hata kama si sana, but at least Jubilee it has been in leadership for 10 years. That's why we normally prefer Dr. Fred Okengo Matiang'i kuliko other these candidates. Juu we don't have numbers, ndio maana Rigathi Gachagua anakuja anasema kwamba yeye ana support Kalonzo sababu interest zake na Kalonzo zinaingiana, but Matiang'i na DCP ambaye ni Rigathi Gachagua hawezi kuingiana. So enda kwa grassroots, mfanye network mobilization, watu wajiregister. Mkishamaliza ndio mkuje sasa kwa negotiating table, mjue nani anaenda kuuliza kiti ya nini, kiti ya urais. That's how politics is being done. So kitu najaribu kuambia mambo ya voter registration, hiyo ni kitu ya muhimu sana. Nataka kuongelea these presidential candidates, lazima mfanye grassroots registration. Gen Zs walikuja wakaita Matiang'i. Matiang'i akasema anataka kukomboa Kenya. It was giving Kenyans hope. Hata kama tumelose imani na nchi yetu ya Kenya, Matiang'i alikuja like our savior kukomboa Kenya. Lakini for now sioni kama hiyo la rallying call ya Fred Okengo Matiang'i iko wapi. Kitu tunajua ni one term. So lazima tukuje na rallying call, tuweze kuambia Wakenya ni nini hii tunawafanyia, tuwaambie ni nini. That's the only thing inatusaidia, but tukinyamaza hivi Haki ya Mungu nataka kuwaambia hakuna penye tunaenda. Hakuna penye tunaenda. Matiang'i, Matiang'i, maGen Z walikuita, but you are letting them down. You are letting them down. MaGen Z walienda kwa street, walienda sababu mambo ya unemployment ilikuwa shida katika nchi yetu ya Kenya. Extrajudicial killing, mambo ya SHA, sijui SHI haifanyi kazi. This government is rooting day and night. But Matiang'i and his team, they are not addressing these issues. These are the failures of Kenya Kwanza government. But they are not using this opportunity to convince Kenyans, to highlight for Kenyans some of these mistakes. Wananyamaza. Wanafikiri uongozi ni kitu unakuja unaamka asubuhi unachukua. Election is a process. It's high time you guys to come to your normal senses. Mwache mambo ya kusema mimi nitakaa presidential candidate ama ni nini. Mfanye hizo vitu zote and then Wakenya wakiamua ni yule mwenye atapeperusha bendera ya United Opposition, sawa. Msipofanya hivyo, William Ruto majestically atakuwa re-elected na atakaa State House until 2032.